Mheshimiwa Rigathi, ukiwa wewe ndio kiongozi wa mlima, in the geographical setup, mlima ndio iko na the highest point. You are going to be the king of this nation. I want to tell you for free. Sababu mimi natoka kule Western. Wale viongozi wetu wa Western, Musalia, Wetangula, juzi wameniita. Wakaniambia, wewe bwana unafanya nini na huyu Rigathi Gachagua? Wewe kuja tufanye kazi pamoja. Hii serikali imebaki na mwaka moja, muende nyumbani. What are you telling me? Wetangula and Musalia, and they were with Oparanya. They told me one thing, kwamba wamekaa na Mheshimiwa William Ruto. Wamekubaliana kwamba kiti ya deputy president inaenda kule Western Region. Sasa Kindiki, you are wasting your time. Wewe uko na kura 300,000 pale kwa kona, na wale wameambia rais wako na sijui kura milioni ngapi? 136,000. Sasa wewe utacompete na Oparanya, Wetangula na Musalia. So they are wasting your time. Wanakutumia vile walitumia wale wabunge wa hapa mlima kuondoa mtoto wao na kupiga mtoto wao vita. Sasa hivi pia wewe wanakutumia ati ukuje hapa useme mimi ni fire si fire, mimi ni noma si noma, na wewe mwenyewe upige ndugu yako akufe, alafu pia wewe utolewe. So Kindiki, stop being used. Unatumiwa vibaya kuleta fujo. So na mnasikia mimi nikisema musikie, sababu mimi nimekuwa Secretary General wa William Ruto. Huyu Mithika Linturi amekuwa Cabinet Secretary. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa Deputy President. Tukiwaambia kwamba huyu mtu ni mkora, tafadhali mtuamini, because we have worked with him and we know him inside out.